Baba, hongera kwanza, umependeza sana, lakini pia niseme hatujaongea nawe siku nyingi sana.
Nashukuru sana. Ni mambo ya ubalozi mpya wa Wasafi Magic na yani Wasafi pamoja na Magic Builders, Wasafi Bet pamoja na Magic Builders wanasababisha muonekano unakuwa hivi. Lakini juzi nimesaini mkataba mpya wa Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Kwa mwendelezo upo bana. Simba respect sana Wasafi Bet, heshima kwenu, tuko pamoja ndugu zangu wote. Nishagawaambia sehemu ya kubeti ni Wasafi Bet. Ehe, tuendelee. Haina shida. Na ninamheshimu sana kwa hiki ambacho amekifanya, ni kikubwa sana kwake. Big up kwa Marioo, big up sana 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 sana.
Maandalizi sasa ni Januari.
Na ni Januari pia, lakini watu washalipa ada sasa hivi washamaliza. Marioo ni mtu ambaye anapendwa, ni msanii ambaye anafanya vizuri, ni mdogo wetu anafanya vizuri, ana nidhamu. Na kwa kuwa anamheshimu Simba, ndio maana vijana wa Simba tuko hapa. Simba Dangote Platinum, H Baba Dangote, au unaweza kuniita Hamisi Nyange. Niko hapa. Kaka kulazimisha.
Hapo hapo tumeona katika mameneja wa Diamond Platnumz kuna meneja ambaye anaitwa Babu Tale ametunukiwa shahada ya udaktari. Kuna lipi la kuzungumza kuhusiana na meneja Babu Tale?
Ongera kwake na big up kwake kwa sababu sio yeye wa kwanza kutunukiwa udaktari. Wanatunukiwa wengi, hata Kanye West alishatunukiwa, hata H Baba alishatunukiwa. Kwa hiyo Babu Tale kaupiga mwingi. Tumpongeze mtu anapofanya jambo zuri. Kutunukiwa ni jambo lingine jamani. Tumpe heshima yake Babu Tale.
Anasema kwamba nani ni kama mchongo fulani kwa sababu hajawahi kumuona Babu Tale katika harakati za kusoma.
Sasa kitu gani ambacho watu huwa wanataka? Kila kitu wao huwa tu wanakataa, siku zote wanakataa. Sasa mtu anatunukiwa, wewe unalalamika nini? Yatapita kiukweli, tuongee ukweli, tuache utimu, tuache kitu chochote. H Baba simsema kweli, naongea ukweli. Yatapita ni video moja tu ambayo ukichukua video za Nyadundo 30 ndio zinaingia gharama ya video ya Diamond Yatapita, kwa sababu unajua Nyadundo anafanya video za harusi 200,000, 150,000, anaomba msaada bure, 300,000 ndio kazidi sana. Sasa Diamond anawekeza. Unaona sasa video inazungumza pesa. Yaani unajua kuna video mtu anakuambia pesa, unaiona video ya Diamond Yatapita. Ni video bora, ni video ambayo imewekeza na pesa inaonekana.
Lakini pia ubunifu umezingatia.
Si ndio pesa? Diamond anawekeza. Nyadundo baili anataka kushindana na watu afu baili. Utaweza wapi? Wewe unataka kushindana na Simba afu una hela. Simba anawekeza. Watu wote wendano wamelipwa. Kila kitu kimesetiwa. Fedha ndio imefanya kazi. Kwa hiyo Diamond akiwaambia nafanya mziki, aliwaambia kwanza 2023 mniache Diamond, muendelee tu kunisupport kwa sababu nitafanya maajabu. Hayo ndio maajabu ya Diamond sasa. Hayo ndio maajabu ya Diamond, na huo ndio ukubwa wa Diamond Platnumz Simba kupitia Yatapita. Wewe Yatapita nani hajaumizwa hapa? Nyinyi wenyewe nani hajaumizwa hapa? Mimi nikilala.